Jannatu dunya, pepo ya dunia. Wengine walishangaa sana wakasema pepo ya dunia iko? Mpaka wakauliza na simu. Lakini naam, wanazuoni wameeleza hivyo, mojawapo akiwa ni Ibn Taymiyyah rahimallahu rahmatan wasi'a, Sheikhul Islam, anasema fi dunya janna, katika hii dunia kuna pepo, ma lam yadkhulha, ambaye hatoingia pepo hii ya duniani, anasema lan yadkhula jannata al-akhirah, hatoingia hiyo pepo nyingine. Bimaana huwa ni muhimu sana kuingia katika pepo hii. Na pia vile vile Abdul Wahid ibn Zaid akasema katika maneno yake mazuri akisema, ar-ridha, kuridhika, babullahi al-a'zam, ni mlango wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mkubwa. Alafu anasema wa jannatu dunya, na pia ridha ni pepo ya hapa duniani. Kule kuridhika na kila ambalo Mwenyezi Mungu atakupitishia wewe umeridhika, ni janna ya hapa duniani. Alafu anasema wasirajul abidin, na pia ni taa na mwangaza na nuru ya watu wacha Mungu wenye kufanya ibada. Kwa hiyo maana ya pepo ya dunia ni kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ni kuridhika kwa yale maisha ambayo Allah amekadaria kwako wewe, ni kuridhika na kile kipato ambacho wewe unacho, ni kuridhika na yale maumbile ambayo uko nayo, ni kuridhika na vile viungo ambavyo Allah tabaraka wa taala amekupa. Aridha. Ndio maana imekuja hadith katika Sahihi Muslim akisema Mtume, dhaka ta'ama al-iman, ameonja ladha ya imani nani? Man radiya billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadi rasula. Ameonja ladha ya imani huyu, yuko katika watu wenye imani, mtu ambaye ataridhika kuwa Allah ndiye Mola wake, na aridhike kuwa Uislamu ndio dini yake, na aridhike kuwa Muhammad ndiye mtume wake. Hiyo ndiyo maana ya ridha. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo kubwa sana. Ni nini ridha katika lugha ya Kiarabu? Ili twende haraka haraka. Wanasema wanazuoni ar-ridha, kama anavyosema Ibn Durain, ya kwamba ar-ridha diddu as-suqt, ni kinyume cha sukti au as-saqat kama wanavyosema wanavyuoni. Kuridhika ni kinyume cha mtu kuchukizwa, kukasirika, kughadhibishwa, ndiyo kinyume chake. Kwa hiyo mtu ambaye hatoridhika ni kwamba atakasirika. Mbona Allah amenipatia maisha haya? Mbona anateseka tu na yeye naambiwa naona ni mwenye huruma? Mbona hivi? Mbona nimekadiriwa hii hali hii? Mbona nagonjeka katika hali hii? Umepata maradhi yamekuumiza sana, lakini wewe huridhiki pale, na hujui pia kwamba yaweza kuwa ni neema yale maradhi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtembelea mmoja katika watu wa mashambani, Arabi, akampata yuko katika hali ngumu kabisa kwa maradhi. Mtume akamwambia, la ba'sa tahuru insha Allah, usihuzunike, usipate tabu, hakuna shida juu yako. Tahurun insha Allah, nitakaso maradhi haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utatakaswa na madhambi yako na makosa yako, utasafishwa. Yule bwana akasema, tahur, kulta tahur, umesema tahur, maradhi haya ni takaso, bali hiya humma tafur ala shaykhin kabir tuziruhu alqubur. Akasema sio hivyo unavyofikiria wewe Muhammad, hili homa linaniangamiza mimi, linaniteketeza, linampotezea mwili wangu, afya yangu, sio hivyo tena, mzee mimi, na mimi kila nikiangalia maradhi haya niachi mpaka kaburini. Mtume akamtazama kana kwamba hakuridhika na yale maneno aliyomwambia, la ba'san tahuru insha Allah. Akamwambia fa idhan na'am, fa idhan na'am, kama ni hivyo unavyofikiria ni sawa. Wanazuoni wanasema hakumaliza muda akafariki dunia. Wanazuoni wakaichukua hadithi hii ni katika milango ya mtu ambaye hakuridhika na hali ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amkadiria, kama yuonewa yuatoseka. Kwa hiyo ndugu zangu, ridha ni kinyume cha kukasirika, ni kinyume cha kughadhibika, ni kinyume cha kuchukia hali yako au maisha yako au kipato chako ukachukia.
Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza dua akisema Muislamu anatakiwa aseme a'udhu biridhaka min saqatika, najikinga na kujilinda ewe Allah kwako wewe na radhi zako kutokamana na hasira zako, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim na pia vile vile ikaja katika Sahihi Sunani Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu watahini, huwapatia mitihani. Fa in radhiya falahu ridha, mtu akiridhika basi ameridhiwa na Allah tabarak wa taala. Wa in sakita falahu sukt au sakat, lakini mtu akikosa kuridhika basi amepata chukizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, turidhike sisi na maisha yetu na tufanye bidii za kisheria kung'ang'ana kutoka katika hali ngumu tulizokuwa nazo. Tufanye bidii kutibiwa kisheria tutoke katika maradhi tuliyokuwa nayo. Tufanye bidii kisheria kuisoma elimu ya dini. Lakini kama tutafanya bidii tukiwa bado tuko pale pale, turidhike na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amenikadiria niwe hivi, na biidhnillah kuna malipo makubwa katika ili mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aridha maana yake ndiyo hayo, na kinyume chake tumekijua. Ni nini ridha kisheria? Wanazuoni wanasema ridha kisheria anasema ni mtu sukunul qalb, ni mtu kutulia moyo wake akapata utulivu, ila ikhtiyari rabbi lilabdi, kwa lile chaguo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia. Allah amekuchagulia umaskini, ridhika, moyo wako tulia katika hilo. Mwenyezi Mungu amekuchagulia utajiri, ridhika. Mwenyezi Mungu amekujalia kipato cha kati na kati, ridhika. Manake kama ni hali ngumu uliyokuwa nayo, kuna watu wamepita katika hali ngumu zaidi. Kama ni utajiri uliokuwa nao, kuna watu wamepita katika utajiri zaidi. Tusome historia tuwaone watu namna walivyopita katika maisha yao. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, hadithi zimeminika nyingi, zimekuja kwa wingi hadithi zilizokuwa sahihi, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Siku moja Mtume kharaja min baitihi laila, ametoka usiku katika nyumba yake. Alipotoka pale akaona Abu Bakar na Umar pia wako nje. Akawauliza, ma akhrajakuma, ni kitu gani kilichowatoa nje nyinyi wakati huu, fi hadhihi saa? Wale mabwana wakasema, ajuu, aljuu, njaa, tumotelewa na njaa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Abu Bakar na Umar, wallahi walladhi nafsi biyadihi la akhrajani ma akhrajakuma, kimenitoa mimi pia kile ambacho kimewatoa nyinyi, pia mimi niko na njaa. Alafu akamwambia kuma, simameni. Wakaenda katika nyumba ya mmoja katika Ansar. Walipofika pale mwenyewe hayuko, ni mkewe. Mkewe alipowaona akamwambia marhaban wa ahlan, karibuni sana. Akauliza fulani yuko wapi? Akaambiwa dhahaba yasta'dhibu lana alma, ameenda kutuchukulia maji fresh, yuaja. Muda mfupi yule bwana akaja, alipowaona akasema ma ahadu alyawma akrama adyafa minni, hakuna mtu mwenye kuwa na wageni wazuri leo hii kama mimi. Mtume yuko hapa, Abu Bakari yuko hapa, Umar, hakuna mtu atapokea wageni wazuri ambao wana haki ya kukirimiwa kama mimi. Yule bwana akawaletea tende, wakawa wanakula tende. Alafu akachukua kisu akawa anaelekea katika mbuzi zake kuchinja. Mtume akamwambia iyyaka walhaluba, ole wako mchinje mbuzi wewe ambaye ana maziwa, usimchinje mbuzi, jiepushe na mbuzi ambaye anatoa maziwa, angalia mbuzi mwingine ambaye hana maziwa. Akachinja mbuzi, watu wakala wakafurahika. Alipomaliza Mtume akawaambia Abu Bakar na Umar, la tusalunna yawma idhin anin naim, mtakwenda kuulizwa katika hizi neema. Akhrajakumullahu min buyutikum, amewatoa Allah katika nyumba zenu mkiwa mko na njaa. Anasema hatta tarji'u, mpaka mnarudi katika nyumba hizo hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amewapatia chakula, mmeneemeka, mmeshiba. Chungeni sana neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hali ngumu za kimaisha wamepita watu waliokuwa bora kuliko ni sisi. Kwa hiyo ukipatwa hali, ridhika na hali kama hiyo, na umombe Mwenyezi Mungu akufungulie, ufanye bidii za kisheria, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie njia. Mwanachuoni mmoja akiitwa As-Safarini rahimallah, ana maneno yake anasema, Wa min ibadihi, na miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala, ma la yasluhu illa alfaqr, ni watu hawezi wakatengenea wakawa wazuri katika dini isipokuwa wawe mafakiri, wawe ni watu ambao hawana utajiri. Dini zao zitaimarika, watakuwa wazuri wa dini. Anasema Allah, anasema mwanachuoni, laiti kama Mwenyezi Mungu lao aghnahu, atamtajirisha mtu kama huyu ambaye amekadiriwa we maskini ili dini yake tengenee, laiti kama atapewa nafasi kidogo tu, nasema la fasada alayhi dinuhu, dini yake ingeharibika, ingeporomoka, kwa sababu hawezi utajiri. Mara amekwenda kulewa, mara amekwenda kufanya nini, anasa, amejiachilia, wenyewe wanasema anakula sheshe. Kwa hiyo kuna wengine maisha yao ni umaskini ili wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wengine anasema wa minhum ma la yasluhu illa alghina, watu wengine hawawi wazuri wa dini isipokuwa wapate nini? Utajiri. Walau afqarahu, laiti kama mtu atapewa ufakiri, la fasada alayhi dinuhu, pia dini yake ingekuwa na shida. Anapenda kule kuzipata zile pesa na kuzitumia katika kheri, mara amejenga msikiti, mara amechimba kisima, mara ametasadak, mara amefanya nini. Zile pesa ndiyo kheri yake, ndio zinampeleka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwisho akatoa wasia wake akasema, famahma kasamahu lak min dhalika fakun radhiya mutmainna, kivyo vyote Mwenyezi Mungu atakavyokuweka katika position yako, ridhika kwa hilo, utumaini moyo wako, wala saqitan wala mutalawinan, wala usiwe ni mwenye kupata hasira katika hilo, mbona maisha yangu yako hivi, wala ukawa leo uko kwa mganga, kesho kwa nani, kwa fulani, kwa fulani, uhangaika kuyarekebisha maisha yako, aliyakuwa aliyekupatia maisha hayo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, lazima turidhike. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, i'lamu, jueni, anna tafawut, hakika utofauti baina nnasi fi riziki, katika riziki yule yuko juu, yule yuko chini. Anasema laisa fihi fadila lilghaniyi ala alfaqiri, si dalili ya kwamba yule mwenye nacho ndiye bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule asiyekuwa nacho, si dalili hiyo. Warubba faqirin muftaqarin, warubba faqirin muhtaqarin, huenda mtu maskini muhtakarin, mwenye kudharaulika, akawa huyu mwenye hali hii ana sehemu kubwa, daraja kubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hayo utajiri. Hiyo ndio hikma ya Mwenyezi Mungu nayo ilivyo. Huenda mwenye chini akawa ni bora kuliko yule mwenye juu kihali na mali. Wa bilaksi sahihi, na pia kinyume chake ni sahihi. Mtu anaweza kuwa ni pesa, tajiri, akawa bora kuliko yule maskini, sababu wako maskini watu wanyonge, lakini wanaoyafanya ni maajabu kabisa. Mtu ankatoa miguu yote miwili lakini bado yuala mguka. Mtu nkiwete lakini swala hasali. Mtu nkipofu lakini anafanya mambo ya anasa. Lakini ukampata mtu ambaye tajiri, pesa, lakini mkosi msikitini, yeye katika mambo ya kheri yuko mbele. Kwa hiyo si mizani ya kwamba ukiwa maskini tu ndio utakuwa bora, la, mpaka uwe katika daraja la uchamungu. Ndugu zangu, imekuja hadithi ambayo inasema katika Sahihi Muslim, kama anavyosema rawa al-Bukhari, amepokea Bukhari fi sahihi bisanadihi an Sahli ibn Sa'di as-Sa'idi, akapokea huyu sahaba akisema marra rajulun min ashrafil qaumi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amepita bwana mmoja dosi sonko mwenye pesa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akimtazama, Mtume akiuliza maswahaba, madha takuluna fi hadha, msemaje kuhusu huyu? Hebu niambieni, leteni comment kuhusu yule bwana. Jamaa amepita, labda kama ni sasa amepita na Prado yake, Aria, ama gari yoyote kubwa. Mtume anauliza yule msemaji. Sasa amepita tajiri mbele ya Mtume, anasema hariyun, ni bora zaidi mtu yule in khataba an yunqah, akitoa posa mali aozeshwe mara moja. Anasema wa in qala, na akisema an yustama, asikizwe. Yule mtu yule akiposa mahali tu anapewa mke. Na ni kweli, mtu akienda na Prado hataulizwa waswali, ataozeshwa mke.
Lakini ukienda waswali na miguu yako na champale zako na yebo yebo zako, utaanza kuulizwa, bwana kazi yako ni ipi bwana? Hebu tuambie. Wafanya nini? Mimi ni mbangaizaji kadha wa kadha. Ngoja tutakupatia majibu, kwa sababu hili jambo hatuwezi kulipitisha sisi wenyewe mpaka tumshauri binti mwenyewe. Kwa hiyo nenda tutakupatia majibu. Ukija hata ifiki kesho jibu wapewa. Bwana yule binti ankataa, anasema kidogo yeye anataka kusoma, sema yule binti kadha, kwa sababu umeangaliwa hali zako ziko duni. Kwa hiyo alipopita yule tajiri, masahaba akasema yule akiposa tu anaozeshwa, yule akisema yuasikizwa kwa mtazamo wake. Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akanyamaza. Famarra akhar, akapita mwingine, min fuqara'i almuslimin, katika watu ambao ni maskini mafukara. Mtume akauliza tena, madha takuluna fi hadha, mwasemaje kuhusu yule bwana? Khamsa salawat, mashallah, ana msimamo wa dini lakini maskini. Wale masahaba wakasema huyu bwana huyu hariyun in khataba alla yunkah, huyu bwana akiposa haozeshwi, wa in qala alla yustama, na huyu bwana akisema hatosikizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadha ay alfaqir, huyu maskini huyu ambaye ameshika dini ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, anasema mfano wake ni bora mfano wake kuliko yule wa mwanzo, mjazo wake wa hii ardhi ni bora yule bwana wa kwanza. Yule maskini ni bora kuliko yule bwana wa kwanza kwa ujazo wake wa hii ardhi. Wawe wengi wawe wengi, lakini huyu bwana kwa imani yake na dini yake atabaki kuwa bora. Ndugu zangu, hili jua ni kali sana, lakini nawahusia turidhike na vipato vyetu, turidhike na Uislamu wetu, turidhike na hali zetu. Wallahi ni mafanikio makubwa kwa mtu ambaye ataridhika, mafanikio makubwa mno. Mtume anasema kad aflaha man aslama, amefanikiwa mtu ambaye ameukubali Uislamu akasilimu. Waruzika kafafan, na akaruzikiwa maisha ya wastani ya kumtosheleza, ya kwamba anapata, akikosa fabiha wa neema, lakini maisha zile mambo yake ya kidharura anaweza akayatekeleza, akaruzikiwa maisha hayo ya kati na kati. Wakanaahu Allahu bima ata, na Mwenyezi Mungu akamkinaisha akamridhisha na kile ambacho amempa. Huyu amefaulu. Hii ni hadithi ambayo iko katika Sahihi Bukhari. Amefaulu mtu kama huyu. Tusigurike na haya maisha ndugu zangu, yana mwisho. Tusiadaike na hali zilivyo, tunaelekea bado tuko katika safarini. Ndio maana Mtume wasia wake mkubwa kwa sisi akasema, undhuru ila man asfala minkum wala tandhuru ila man fawqakum, watazameni waliokuwa chini yenu wala msiwatazame waliokuwa juu yenu. Ikiwa una baiskeli mtazame ambaye hana. Ikiwa umekamilika viungo mtazame ambaye hana viungo. Ikiwa umesoma mtazame ambaye hakusoma. Ikiwa una pesa mtazame ambaye hana. Ukiwa una macho mawili mtazame ambaye hana macho mawili. Allah, hilo ajdar alla tasdaru ni'mat Allah, hilo ni bora kwenu nyinyi msije mkazidharau neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mkiangalia maisha ya juu sema mimi ni mshindikizaji tu duniani, mimi sina lolote, la haula wala quwwa. Lakini ukiangalia maisha yako alafu ukiangalia mtu ambaye yuko chini, basi unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namshukuru, leo amenipa chakula, mwingine yualala njaa. Hivi ndivyo maisha ya Muislamu anatakiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe hivyo. Ni mengi ya kuzungumza na sitaki kuwa mimi tu mzungumzaji. Mashallah, huu uwanja ungekuwa ni ubora kama sehemu hii amesimama mwingine katika watu waliokuwa hapa chini. Wallahi, nawaomba masheke zangu, kama kutakuwa kuna mmoja, kuna Shekhe Mwinyi Bokoko, kuna Shekhe Ali Haraka, kuna Shekhe Mwinyi Hozi, kule naona kuna mwalimu wangu Shekhe Juma Tando. Hawa ni mashekhe ambao mimi najua fadhila zao, wengine nimekaa kitako kusoma kwao. Wallahi itakuwa si vizuri watu wakomeke na haya maneno yangu. Tusimamishe stadhi yoyote ambaye atafanya taalik au atazidisha au atapunguza, kwa sababu hii leo ni siku ya furaha, tulisubiri muda mrefu sana. Kwa hiyo hii maiki naona pia haya niseme nani asimame.
Lakini mimi nimefika hapo na ninasema Eid Mubarak. Taqabbal Allahu minkum salihal amal. Kwa hiyo moja katika mashaikh Sheikh Ali Haraka tupatie mwongozo huo, kama ni wewe, kama utaita mwingine inshallah. Lakini kabla Sheikh hajazungumza, nimetumaniwa jumbe kabla sijafika hapa na Sheikh wetu Muhammad Jamanda. Nasema mwezi wa 5 kutakuwa na hafla yake pale madarasani kwake, tarehe 14. Kwa hiyo ujumbe huu umefika na imani, kwa sababu nisingesema ingekuwa ni makosa. Kwa hiyo wameniambia sema na nimesema. Wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu watukufu, maneno yaliyozungumzwa na khatibu wetu ni maneno ambayo hayana haja ya kuchanganyiwa na kitu chochote. Na lau tutaleta ufundi wa kuchanganya maneno haya, basi tutawakoroga Waislamu. Naomba tutosheke na khutba ya shekhe, na haya maneno tuyatie katika mioyo yetu, tukinaike, turidhike na kila hali ambayo kwamba tuko nayo. Zaidi ya hapo tutachanganyana. Nataka tu nikumbushe kwamba sehemu ambazo ziko kona kule kumewekwa hivi viswala, kila ambaye kwamba yuwatoka aweke mchango wake, ampatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Nimepewa ujumbe hapa na ammi yangu Bwana Bakari Mbiru, asema hivi vyombo ambavyo kwamba tunavitumia, lau Muislamu yoyote analo jambo lake la kisuna ataka lipeperushwe na vipaza sauti hivi, basi vyapatikana kwa bei rahisi sana. Amuone yeye ili aweze kutumia vyombo hivi kwa jambo la sunna. Sio kwamba una mdundiko wa harusi yako ya mtoto wako uje moja kwa moja mpaka hapo useme Sheikh Bakari nitaka vile vyombo maana vizuri sana. Hapana, jambo la kisunna. Nafikiri inshallah mimi nitakuwa wa kwanza, nitakuwa na jambo la kisunna, nitakuja vifuata inshallah. Sawa sawa, eh? Labda nitakuwa na wamke watatu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala 'ayban illa satarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala maradan illa azalta wala jahilan illa 'alimta wala mahruman illa a'tayta wala hajatan min hawaiji ad-dunya hiya laka ridha ولنا صلاح فيها إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين.